Klabu ya Ngome FC imeitaka klabu ya Simba kuwaomba radhi na kukanusha vikali taarifa wanaosambaza kuwa wamewafunga bao 6-0. Ni mapema tu leo hii Simba wametoa taarifa, wamecheza mechi ya kirafiki na wameibuka na ushindi wa magoli 6-0, magoli yakifungwa na Kapombe, Kramo, Baleke, Onana, Chilunda na kikosi cha Simba kilichoanza Ladkredi, Kapombe, Zimbwe, Kazi, Chemaloni, Ngoma, Kanuti, Mikison, Onana, Kramo na Firi. Lakini klabu ya Ngome hawazijui taarifa hizi na wameitaka klabu ya Simba wakanushe taarifa hii. Wao wamechapisha taarifa kwa umma. Ngome FC tunakemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Simba kuhusu klabu yetu ya Ngome FC. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuibuka na ushindi wa magoli 6-0. Taarifa hiyo sio ya kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hizo na kuifuta haraka kwenye mitandao yao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo, si zaidi ya masaa 24. Simba ni klabu kubwa katika nchi yetu na tunaiheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Hii ni taarifa waliochapisha Ngome FC wakiitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hiyo na kuwaomba radhi. Mara baada ya leo hii asubuhi, Simba wamesema kwamba wamecheza mechi ya kirafiki na wameibuka na ushindi wa magoli 6-0. Wao ambao wamefungwa wanasema sio wao. Simba watoe taarifa kwa umma nyingine ya kuwaomba radhi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.